Wacha sasa nimwalike the party leader of the DAP, the Honorable Eugene Wamalwa.
Nyasaye ber seche te duto. Erokamano ahinya. Asanteni sana kutupa nafasi hii tuje tuomboleze nanyi na haswa familia ambazo ziko mbele yetu. Leo ni siku ya huzuni sana, hatutaki tuseme mengi, ila tu kusema poleni na kumwomba Mola awape subra muweze kusitiri haya ambayo yamewapata. Hayo ndio yametuleta hapa siku ya leo, na twataka pia tuje hapa siku ya leo, kando na kusema pole kwenu, kuambia yule IG wa polisi Bwana Koome akome tabia mbaya. Koome afanye nini? Koome afanye nini? Tuambie Bwana Koome akome, sababu hawa walio mbele zetu ni watu. These are not statistics. These are not hired coffins or hired bodies. These are Kenyans who have been killed by police bullets. Na leo pia tumekuja hapa kusema haya mambo sio mambo ya Wajaluo. Kule Western tumezika watu. Tulianza na kuzika kijana mmoja anaitwa Edward Wanjala kule Trans Nzoia. Bwana Wajackoyah na ndugu yetu Oparanya wamemzika Meshack Shireka kule Kakamega. Kule Busia tumemzika kijana Duncan Wanyama. Na hapa Vihiga juzi tumemzika boxer, alikuwa boxing, anaheshimika sana, anaitwa Raphael Shigali. Kesho tukitoka hapa tuenda Luanda kuzika vijana wawili, Brian Onyango na William Amulele. Hawa vijana walikuwa hapa Nyalenda, walivamiwa kwa nyumba yao, ulikuwa usiku wa manane. Hakukuwa na maandamano ya usiku, na hatujawahi fanya maandamano ya usiku kama wanaazimio. Wakatolewa kwa nyumba zao, wakapigwa, wakauawa na polisi. Leo tuko Nyanza kuomboleza nanyi, kesho tuko Western kuomboleza na nyumba ya Mlembe. Na leo kama huyu Inspector Koome hajakoma haya maneno wabunge wetu wamesema hapa, twataka tukitoka hapa tuanze ile process ya kumng'oa mamlakani Koome akome kuwa IG wa Police of the Republic of Kenya. Hayo ndio tutafanya tukitoka hapa. Na kama hivi is in doubt, tukija hapa nimepata bad news. Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka amenionyesha ya kwamba tuna pasta aliyepigwa risasi kule Kitengela. Pastor Peter Wanyama alipigwa risasi tarehe 12 na ameishi na hiyo risasi hadi akapoteza maisha yake. So that is another one ambaye anatoka kule magharibi ameongezeka sababu ya risasi ya Bwana Koome na polisi wake. So leo ni kusema pole, lakini mniruhusu kwa kimombo kidogo, sababu we want the world to know that we are here in Bondo today to mourn victims of police brutality. And as we mourn, we are not just here to mourn with the families. We are here to assure the families, all families, whose families have been affected as victims of police brutality, that